Karibu sana mtazamaji wa Extra Online TV, hakikisha umesubscribe ili kuzipokea taarifa zetu mbalimbali kila wakati. Mimi ni msanuaji wako wa kila wakati ndani ya Extra Online TV, bado naendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani za hapa na pale. Na hapa nina taarifa ambayo inahusu timu ya Simba Sport Club ambapo waliweza kucheza dhidi ya Kaizer Chiefs weekend iliyopita. Lakini wakati wadau wengi wa soka wakiamini kuwa ndoto za Simba kutinga nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika zimeyeyuka kufuatia kichapo cha mabao 4-0, lakini hali hiyo ni tofauti kwa kocha wao ambao ni Didier Gomes ambaye anaamini kuna maajabu yatatokea kwa Mkapa. Gomes amesema raha ya mpira ni sayansi iliyopo wazi, kwani kama kuna watu waliamini watashinda ugenini au kutoka sare ya mwishowe wakafungwa, basi hata Mkapa kuna matokeo yasiyotarajiwa na wengi yanaweza kutokea. Akizungumza baada ya kumalizika kwa mchezo huo uliopigwa weekend iliyopita kwenye uwanja wa taifa wa Afrika Kusini Soccer City, Gomes amesema licha ya kupoteza kwa mabao mengi haina maana walicheza vibaya. Tulifungwa sio kwa sababu hatukucheza vizuri. Tulikuwa bora uwanjani na tulifanya kila kitu tulichopanga, ila bahati haikuwa kwetu, na ile ndiyo tafsiri ya soka, hakuna ambaye anaweza kulitabiri. Hatujatolewa kwenye mashindano kwa sababu bado tuna dakika 90 zingine tukiwa Dar es Salaam. Naamini kuna jambo tunaweza kufanya kwa sababu mpira ni sayansi ambayo ipo wazi. Yalikuwa ni maneno ya Gomes baada ya mchezo ambao uliweza kuchezwa dhidi ya Simba Sport Club na Kaizer Chiefs, huku bado Gomes akiwa anaamini kikosi chake cha Simba Sport Club. Kutokana na mchezo huo basi wana matumaini ya kuwafunga Kaizer Chiefs kutokana na mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa. Basi baada ya kupoteza mchezo huo wakiwa nyumbani, Simba wanajipanga kwa mchezo wa marudiano utakaopigwa Mei 22 kwenye uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam, na wanatakiwa kushinda mabao 5-0 ili waweze kutinga hatua ya nusu fainali. Hapo Simba wanatakiwa wakaze buti kuhusiana na mchezo huo dhidi ya Kaizer Chiefs ili waweze kutinga mchezo wa nusu fainali. Maoni yako ni yapi kuhusiana na klabu ya Simba, wafanye nini na kwa wakati gani ili kuweza kuwafunga Kaizer Chiefs ili waweze kufuzu katika hatua ya nusu fainali katika michezo inayoendelea? Basi dondosha komenti yako hapo chini, mimi nitapita nayo kwa ajili ya kuisoma zaidi na kupokea maoni kuhusiana na mchezo wa Kaizer Chiefs dhidi ya Simba Sport Club ambao utachezwa hiyo Mei 22 katika uwanja wa Mkapa. Lakini bado tu nikusihi wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu ya Extra Online TV, hakikisha unafanya hivyo na kubonyeza alama kengele ili kupata taarifa zetu punde tu zinapotokea.